It is reported that Margaret Ruguru had traveled to Saudi Arabia in search of greener pastures early last year.
Kwetu Kenya kazi zimekuwa chache sana, so alienda kutafuta kazi ndio asaidie familia, hata sisi vile tuko chini.
Ruguru worked for 3 months, all the while she maintained communication with her family. However, the family would later receive the bad news months after she passed away in an unclear circumstances. They did not have the capacity to fly the body back home, forcing them to seek assistance from well-wishers.
Simu yake ilikuja ikazimika mwezi wa 3. Tumekaa tukilia kutoka mwezi wa 3 mpaka hii mwezi wa 10 tulipata ripoti mtoto wetu ameaga.
Serikali, hii mambo ya wasichana wetu kuuliwa, juu Maggie ni my sister, unaona? It's paining me, by the way. So government have to do something to change hii situation in, unaona? Juu hawa wasichana wanaendaga huko wakifikiria maybe wanaenda kupata a better life, but mwisho mwisho inakuja inakuwa ni kilio, unaona?
Saturday morning, the body arrived in Kenya after 6 months in the morgue, thanks to former Nairobi Governor Mike Sonko's intervention.
La kwanza ni kushukuru Mike Sonko sana sana sana, ni kwa sababu hatungeweza kufikisha hii mwili huko, labda ingetupiliwa huko, lakini kwa sababu ya kujitia, hatujui, si wa familia yetu, si wa kaunti yetu, but amejitoa akaweza kuleta Margaret huku Kenya. Sasa tutaweza kwenda kumpumzisha.
Sasa Sonko tungetaka tufanye, tuseme hivi kama jamii ya kwamba Mungu amjalie maisha mema.
The body has since been taken to a mortuary in Nakuru.
Tunalilia serikali, watoto wetu watu wanaenda kutesekea huko, na ningeomba tu wafanye jambo ndio watoto wetu wapate furaha hata wakienda huko, na wakilemewa wafunge hii maembassy.
Kuna Wakenya wengi wako zile mochari za huko, ni vile hawajapatikana ama hawajajulikana, na kama serikali itakuwa na uwezo.
Ruguru will be buried next Tuesday in Nakuru.